Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Frateri Paskari Maharagu wa Jimbo Katoliki la Shinyanga, nayesoma katika seminari ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea, mwaka wa pili. Karibu katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 17 ya mwezi wa pili mwaka 2021, siku ya Jumatano ya Majivu. Masomo yetu, somo la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Yoeli sura ya pili aya ya 12 hadi ya 18, na somo la pili kutoka waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 5 aya ya 20 na sura ya 6 aya ya 2, na Injili kutoka Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 6 na aya ya 16 hadi ya 18. Karibu tusikilize somo la Injili kutoka Injili ya Mathayo. Siku zile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, angalieni msifanye wema wenu machoni pa watu, kusudi mtazamwe na wao. Kwa maana mkifanya hayo hampati thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Basi wewe utoapo sadaka, usipige panda mbele yako kama wanafiki wanavyofanya katika masinagogi na njiani, ili watazamwe na watu. Amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe utoapo sadaka, hata mkono wako wa kushoto usijue ufanyalo mkono wako wa kuume. Sadaka yako iwe kwa siri, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na kuisha kufunga mlango wako, usali mbele ya Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana, maana hujiumbua nyuso zao ili waonekane na watu kuwa wanafunga. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe ufungapo, jipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane na watu kuwa unafunga, ila Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Neno la Bwana. Wapendwa, masomo yetu yanatualika kutafakari juu ya mfungo wetu. Wapendwa katika Kristo Yesu, Kwaresima ni kipindi cha siku 40 cha toba, kujiandaa na Pasaka. Utaratibu wa mfungo umeanza tangu karne ya 10 baada ya Kristo, na katika kipindi hicho walioshiriki mfungo walikuwa ni watu wa dhambi peke yao. Katika karne ya 11 baada ya Kristo, Baba Mtakatifu Urbano wa Pili alisema, sisi sote mbele ya Mungu tu wakosefu na tu wa dhambi, hivyo hatuna budi kuungana na wadhambi wengine kufunga na kuomba toba kabla ya kusherekea fumbo la ukombozi wetu, yaani Pasaka. Ni kipindi cha kutenda mema, kusali, kufunga. Lengo si kutazamwa na watu, bali kwa ajili ya uzima wa roho zetu. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya 16 hadi ya 17 na Injili ya Luka sura 12 aya 33 hadi ya 34. Kipindi hiki cha Kwaresima huanza na siku ya Jumatano ya Majivu ambayo ni leo mpaka Jumamosi Kuu kabla ya misa ya kesha, bila kuhesabu Jumapili zote. Tunaweza kujiuliza, kwa nini tunapakwa majivu? Tunapakwa majivu kama ishara ya kumilikiwa na Mungu. Ni kujishusha ili kukubali kufinywangwa na kufanya upya na Mungu katika maisha yetu. Sisi tu mali yake Mungu. Kwa kipindi cha Kwaresima tunaitwa kukiri na kutubu dhambi zetu ili tuendelee kubaki wana wa Mungu.
Rejea kitabu cha Nabii Yoeli sura ya 6 aya ya 12 hadi ya 14. Kuna mambo makuu matatu ya msingi ya kuzingatia katika kipindi cha Kwaresima tunachokianza leo na ambayo Kristo mwenyewe anatufundisha katika somo la Injili tuliyosikiliza. Mambo haya ni kufunga, kusali na kufanya matendo ya huruma hasa kwa wahitaji. Ndugu mpendwa, tunaposema kufunga tunamaanisha kwamba wanadamu katika kuumbwa kwetu tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, ila kwa kutenda dhambi tunavuruga na kuvunja mahusiano yetu na Mungu. Hivyo kwa kufunga na kufanya toba tunasahihisha kasoro zetu, na daima Mungu anatuita na kutupokea kama yule mwana mpotevu. Rejea Injili ya Luka sura 15 aya 11 hadi ya 32. Kwa kufunga tunapata muda wa kufanya tafiti ya ndani na kujifahamu zaidi kuwa sisi ni akina nani, tunatoka wapi, tunafanya nini na tunaenda wapi. Jambo la pili, ndugu mpendwa, ni kusali. Kusali ni kuongea na Mungu. Tunaposali tunapaswa kuwa na utulivu wa ndani. Ni katika utulivu au ukimya tunaweza kuongea na kuzungumza na Mungu aliye muumba wetu. Mungu wetu hapatikani katika makelele, bali anapatikana katika utulivu. Ndiyo maana Kristo katika somo la Injili anatoa onyo kwa tabia za Mafarisayo waliopenda kusali katika pembe za njia na sokoni ili waonekane na watu. Na kinyume chake anatufundisha kuwa daima tutafute nafasi ya kuingia ndani ya nafsi zetu na kuwa utulivu mkubwa tuweze kuongea naye na kumsikiliza nini anataka tufanye katika maisha yetu. Kipindi hiki tunachokianza kitujenge katika kubadili namna yetu ya kusali katika maisha yetu ya kila siku kama wafuasi wa Kristo. Mungu ni muumba wetu, atujua sisi tulivyo, tusimwogope pale tunapomkaribia katika sala zetu. Daima tuwe huru na kujifunua mbele zake kama vile mtoto anayeongea na mzazi wake. Suala la tatu tunaloaswa leo, ndugu mpendwa, ni kufanya matendo ya huruma kwa wahitaji. Katika jamii tunamoishi, wapo watu mbalimbali ambao kweli wanahitaji misaada yetu katika mambo mengi, hasa katika nyanja mbalimbali za maisha. Wapo yatima, wajane, walemavu, wagonjwa, wakimbizi na wengine wengi wanaotafuta au wanahitaji msaada kutoka kwetu. Kwa kipindi cha mfungo wa Kwaresima, tunakumbushwa sana tuweze kuona mahitaji ya ndugu zetu tunaokutana nao katika maisha yetu. Kufunga chakula au kinywaji isiwe ni akiba ya kuja kusherekea zaidi siku ya Pasaka, bali kile tunachojinyima kipindi hiki cha Kwaresima kiwasaidie wahitaji. Kinyume chake itakuwa ni mchezo wa kuigiza, sawasawa na kile kilichokuwa kikifanywa na Mafarisayo katika somo la Injili. Lakini tunapoyafanya hayo, tusiyafanye kama maonyesho au kwa masimango au kwa kutafuta sifa katika jamii zetu kuwa sisi ni wema sana, bali kila mmoja amsaidie mwingine kama ndugu, kwani sote muumba wetu ni mmoja na wito wetu wa msingi unaotuunganisha wote ni mmoja, kuwa watakatifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 48. Pia mfungo wetu lazima utoke ndani na sio swala la nje nje tu. Rejea kitabu cha Nabii Isaya sura 58 aya ya kwanza hadi ya 14. Mpendwa katika Kristo Yesu, maneno tutakayoyasikia wakati tunapakwa majivu katika mapaa ya nyuso zetu yasituogopeshe, bali yatupe nguvu na ujasiri wa kukiri na kujuta dhambi zetu, kwani ni ukweli usiopingika kuwa sisi ni mavumbi na mavumbini tarudi. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 19. Na hivyo hatuna budi kutubu na kuiamini Injili. Injili ya Marko sura ya kwanza aya ya 15.
Daima tuongozwe na maneno ya Mtume Paulo kusema, tazama wakati uliokubalika ndio sasa, siku ya wokovu ndiyo sasa. Na tumwombe Mungu aliye mwingi wa huruma na neema atujaze mapendo yake, tuyaishi yote anayotufundisha na kutuelekeza katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.